Tuambie wewe ni nani na umetoka wapi?
Mi naitwa Jerusha Muthoni, nimetoka Mukuru Estate na ninaringa nikisema nimetoka Mukuru Estate kwa sababu hey, mi ndiye mtu wa kwanza kuingia Mukuru Estate.
Unaringa, unaringa. Ehe. Oh.
So ka historia kote mi ndiye niko naye, sababu hata jana nililala hapo.
Yeah. Ulilala kwa nini bedsitter? Ilikuwaje?
Ilikuwa smart sana sababu mi ndiye nilihamishwa na rais. Ile wheelbarrow uliona ikisukumwa ni mimi nilikuwa nahamishwa kutoka kijiji nikiletwa estate, na nikafurahia juu nilienda nikapata kanyumba kametengenezwa. Hizo nyumba tumewekewa kitanda, tumewekewa kila kitu, maji iko ndani, choo iko ndani, maajabu. Sababu pahali tulikuwa tunaishi ukitaka choo usiku kama una mtu wa kukupeleka utapata mambo ingine ni shinda.
Yeah. Ni shida. Ni shida.
Yeah. So pale maji iko ndani, choo iko ndani, starehe yote iko pale.
Mahali ulikuwa before. Kulikuwaje?
Ni nyumba za mabati, na ukiwa pale hata kama ni mwenzako anapigana kwa hiyo nyumba ingine huwezi lala. Hata wanaweza sukumana sana upate mtu ameingia kwako.
Kwa makosa.
Yeah.
Lakini ameingia kwako.
Amepita na mabati.
Woi.
Ikiwa ni mlevi ako pande hii, hata mtoto akiwa pale hawezi lala. Ile watu wakiongea pande ile, mkiwa pande ile, hakuna hata siri iko pale.
Na.
So pale ukiwa pale, hata mtu apigania hapo, hata mtu aongee nini, uko sawa.
Nani alikuambia ati hii nyumba utapata? Nani alikuelezea?
Ni rafiki yangu alikuja akaniambia, unajua kuna nyumba zinajengwa pahali affordable houses. Nikamuuliza ziko namna gani? Akaniambia ukienda pale kwa cyber utajaziwa. Hebu tuamke tuende. Tukaenda, tukajaza na tukafaulu. So kutoka hapo tukaanza kupata messages kutoka kwa mboma yangu. Unaambiwa kuja pahali fulani ujaziwe ka kitu fulani, unajua hivi. Tukaanza kuambiwa ni uongo. Tukapigwa sana juu wale tulijaza nao mwanzo, kuna wale walishindwa na safari, tulikuwa tunavunjwa moyo.
Yeah.
Nyinyi mnasikiza mambo ya president, anataka kutumia jina ya watu wa Mukuru ndiye ajengee matajiri, maworia. Hizo plots ni za maworia. Lakini wale watu kufa moyo tuliendelea, na kweli tumeona ni ukweli. Venye alisema ni bottom up. Ni sisi anataka kuinua tutoe kwa matope atulete pahali pazuri, ni ukweli.
Na utaenda kulala huko leo?
Hey, hapo sitoki.
Hutoki huko?
Hapo sitoki.
Na una watoto
Niko na watoto, watoto wangu ni wakubwa.
Okay. Okay. Na utaishi na nani?
Nitaishi na wako kamoja, lakini Mungu akisaidia kajishikilie pahali kapate kazi. Na najua niko na mkubwa hapa anasikia. Najua president pahali yako ananisikia, kakipata kazi. Hata mwenzake hana kazi mzuri, wakipata kazi kila mtu akae kwake.
Na kazi yako ni?
Kazi yangu mimi nauzanga manguo.
Okay. Wapi?
Huko tu kijiji natembeza tu huko. Lakini sasa mimi si mtu wa kijiji, nataka nibadilishe kazi.
Yeah. Na kwa siku unakuwa na profit ya pesa ngapi?
Unaweza zunguka hivi upate 300, 250 kwa siku.
Kwa siku. Na hujakula na hujalipa yoyote.
Hujakula hujalipa yoyote.
Natoka Marigoine pale South B. Pale kwa hiyo ghetto, nikiapo nikiwa kijana mdogo sana, naweza kujirentia nyumba nikiwa 15 years. So nimekaa pale almost 25 years pale kwa ghetto ya Marigoine. Na kusema mambo ya election, nimechagua na from 2002. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuvote. Ya pili nikavote 2007. Ngine nikavote 2013. Ngine nikavote tena 2017. Na hizo zote nilikuwa na vote. Sijaipoteza, nilikuwa na vote tu mahali ile gava inaingia. But mimi nashukuru hii gava sana, maana hizo gava zingine zote ilikuwa tunavotia, nikishapiga kura tunamalizana. Tutaonana tena wakati wa campaign.
Wakura.
Ikaenda tu hivyo, ya kwanza ikaenda miaka 10 na ikaiza. Then tukaingia ya pili 2013 na ikakuja mpaka 2022 miaka 10. Ikaniacha tu pale kwa slum. Ingine na bado nikakuja nikaivotia hii serikali ambayo iko kwa saizi. Ambao hiyo government I think sasa iko mwaka wa 3. Na saizi imemanage kunitoa pale kwa ghetto after 25 years. Imenitoa kwa ghetto na kunipata kwa nyumba ambao naita ni nyumba yangu.
Ni wapi Mukuru?
Pa Mukuru Estate.
Umeingia?
Yeah.
Floor gani?
Mimi niko 9, house number 16. Hiyo ni nyumba yangu kabisa. Sasa hiyo nilikuwa na hesabu, nafanya hesabu hiyo miaka 25 nimekaa pale kwa ghetto.
Ningekuwa nimekaa hii nyumba saizi ningekuwa nishamaliza kulipa na sige nyumba ingekuwa yangu kabisa. So mimi nashukuru sana, napenda nikishukuru hii government. Wajua hizi nyumba si eti Kenya hakuna watu hawako na pesa. Government ingesema watu wakuja wanunue cash na walipe cash, kuna watu wange manage. Lakini gava ilikuja ikasema hii ni social housing, si affordable housing. Ndio ule mwananchi wa pale chini wa ghetto aweze kufikia na aweze kuafford hii nyumba. So ukiona government inafikiria mtu wa pale chini, unajua wanasiasa wengi wanataka mtu apaki pale chini azidi kuwa mtumwa. Ndio wakikuja next election wanakukuta tu pale. Kama ni huko ghetto tumekuwa tukichomekewa, maji kuingia. So ile disaster inakuja na wapiga 200 200, mnamuimba yeye. So wanasiasa wengi wanatumia hivyo. So hii government inaishukuru sana ya our President Ruto, amefikiria tu akaona hapana, hii sasa nataka si affordable housing, nataka ikuwe social housing. Maana kwa affordable housing for sure mimi singeweza ku afford kulingana na ile business nafanya, niko chini, singe manage.
Uko base gani?
Mimi nauzanga viatu hapo South B kwa mosque, kwa hiyo ya kuingia na ghetto.
Wapi? Na per day unapata pesa kama ngapi?
Per day niambie kitu kama panchi so sita hivi. Sio niko na familia, niko na watoi. So ukiangalia hizo do, hata unapata na zile pesa nalipa pale kwa kijiji.
Yeah.
Ile nyumba nilikuwa nakaa nilikuwa nalipa 3000.
Okay.
3000 hakuna kitu. Then rudi niongeze maji hapo. Nirudi bado niongeze choo hapo. Watoto wakikula washibe bado ni stress, unaamba nataka pesa ya kwenda kwa choo. So unapata the end of the month hiyo pesa nilikuwa umetumia karibu 6000 ama 5 to 6000 hapo. Lakini unapata hii ni 3800 na iko complete, iko na maji, iko na choo, iko na kila kitu, iko safi. So mimi nikitaka kushukuru nikisema government, nikiangalia kama pia MCA wa pale kwetu ambao mimi nimetoka kwa MCA Waithera Chege, na mheshimu sana huyu madam, manake wakati aliona watu hawaelewi, aliingia pale kwa kijiji akaanza kuelimisha watu, akaambia new government, wacheni kuona kama mnadanganywa. Government inajenga nyumba na inajenga nyumba ziko lile. Mpaka kama hafu kuita watu wa kijiji meeting, akaita meeting, akawabeba na mabasi akawapeleka mpaka hizo nyumba ziko zimefika hapo saa hizi, akawapeleka mpaka huko na mabasi, tukaenda tukajionea. Akasema igeni mjaribu ku apply. Yani ameelimisha watu sana kuhusu kufikia. So nikaona ile lengo wako nayo ni pia ile lengo iko na our president kutaka kuinua ule mtu wa pale chini.
My name is Lilian Simiyu. I'm from Mukuru. I'm a community health promoter.
Okay.
We were enumerated at Riara and the affordable board wakatupitisha kwa ile process and up to now tukapata nyumba. I'm now a homeowner, yes.
Ulipata yako? Ulipata?
A proud one, yes. I have a key. I have an agreement between me and the boma yangu signed, and I have keys.
What floor are you on?
I'm on first floor, block AB.
Ish.
Yes.
Ikoje?
Yuko fiti sana, Jeff. Yes.
Maji?
Maji running, electricity, Wi-Fi, gas, we have it.
Gas ukitaka?
It is well furnished. Tulipewa government imetuwekea vitanda, mattress, viti, very comfortable chairs na tunailipia 200 shillings per month. Jeff, who does that?
So mbili.
So mbili kila mwezi.
Hey.
Yes.
Ulikuwa ukilipa rent ngapi huko?
Nilikuwa nalipa with the inclusivity of everything I was paying 2700. Now una haina any difference kubwa sana. But now I'm renting to own.
To own, yes.
Yes, because I'll be given a title and I have a signed agreement. Yes.
So if it takes you 10, 15, 20 years, itakuwa yako.
Itakuwa yangu. And Jeff, there is a room to upgrade. Yes.
Oh.
Yes. You can upgrade from a bed sitter to a one bedroom to a two bedroom to a three bedroom, depending on the pays.
Yeah. And of course, if you can afford it.
And we are going to upgrade, Jeff.
Eh?
Yes.
Kwani iko nzuri aje?
Iko fiti.
Eh?
Jeff, maisha ya ghetto si rahisi.
Si rahisi.
Government imetupatia dignity. That's all what I can say. Imetupatia dignity. Maisha ya ghetto si rahisi. Hakuna security. Okay, I'm a CHP. Tunaishi tukifight cholera. Why? Because ya mitaro nini. Lakini sasa ukiangalia hata kwa screen, Jeff, mali tumetoka na mali tunaenda. Najua hata CHP tutakuwa na kazi rahisi, Jeff. Yes.
It changes, ni kama game changer.
It's 100%.
Kuna watu wengi wanapenda, wanataka hii nyumba.
Manze Jeff, kwetu sisi ndo tumejionea example. Hii Mukuru tuseme watu wameiamini kwa sababu ya sisi Kibera. Kibera yetu ndio ilikuwa ya kwanza as phase A. Hii ya pili imejengwa wakati watu wanasema serikali inataka kutuibia manyumba. Serikali hizi wanauliza chairman, uko sure utapewa nyumba kweli? Are you sure?
Yeah.
So ilikuwa ni kitu funny sana. Na hiyo kitu imefanya like Community bado hawakuwa naamini. So coming on Mukuru imesisitiza kuonyesha the government is delivering, iko up to task na ina mean what it's saying. Jeff, wacha nikwambie, hii kuteseka watu wameteseka ghetto ni venye watu hawajaikaribia wajue hiyo uchungu.
Kusema na kutenda. Right.
Ukiteseka ujue value ya kulipa choo shilingi 10 ni venye hujauliza mtu anaishi na watoto wangapi. It depends na uko na watoto wangapi na wanaenda shule ama waendi. The more anaishi kwa nyumba, the more expense inakuja daily. Juu choo mtoto ataenda kila mara na utakuwa unailipia hiyo kila mara. Kuja uchote maji. Utakuwa unachota maji, unafua nguo kila saa, na ukiuziwa maji pale ni ya makatel. Wakati pia hakuna ni shida. Stima ndio hiyo. Utalipia stima hata yenye uitumii juu mara mingi stima cartel ni kukatokatwa, so hayuko hata ile frequent wa kuitumia.
Correct. Correct.
Most probably hata vitu zenye utakuwa nazo kwa nyumba, hiyo stima ikusaidiangi. So kuna life yenye imekuwa ikipitia pale. Mimi nikikwambia hata saa hii, kuna siku karibu hata nivutwe kibarua. Nimelala kwa nyumba, mvua imenyesha. Nyumba yangu iko nyuma mto. Mto inapiga ikipiga ikipiga. Kumbe mvua iliisha kitambo. But sasa ni ile maji inapiga, mimi najua bado mvua inaendelea, nasema siwezi enda kwa kazi juu mvua inanyesha. Kutoka nje bana, I was so ashamed kuangalia kulikauka, hata watu wanaendelea ni mtaro na ni. Hii life si ati ni life mzuri, Jeff. Ni ile wakati yenye serikali pia ikifanya kitu watu wanaipiganga. Na pia nilikuja kurealize ndiposa mtu asaidike, ama wakati utaiona kitu imepigwa sana, jua inasaidia mwananchi. Lakini ukiona kitu yenye imeanzishwa na inasifiwa sana ina ipigwi mahali, jua hiyo iko up to task mahali pengine. But kitu ya mwananchi lazima ipigwe vita, hata saa zingine iandamaniwe, yani watakangi tuamke. Wakati tunaamuka ndio wao huwa wanaona like atatoshana na sisi aje, wacha tumkanyagie chini ndiye aishi kutuabudu.
Akae huko.
Na ndio unaona hii system imekuja ina face direct. Nyumba zetu si zile za kunyanyaswa, ni social housing zenye tunajua huyu akitoka hapa nyumba ijengwe, lazima atarudi wapi? Hapa. Kama kuna extra houses zinakaribishwa Wakenya wengine wo, but kwa saa hii zina wale wale wamerelocatiwa hapo watapewa first priority, warudi hapo, maisha yao ibadilike.
Bwana PS, real quick. Yesterday was how many units?
1,080.
1,080.
This